Na utajiri sana.
Kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu.
Wewe baba yako alikuwaje kwa jinsi ya mwili? Nataka turudi pale. Na alimalizaje babu yako? Wengine hata hawajui baba zao tena, kinywa walikuwa wanazichapa sana na mama. Na kama wazazi wanajishughulisha kutafuta mali kwa uganga, hizo mali hazitadumu, na hapo hiyo familia inajiandaa kuwa na umaskini usioisha. Hakuna mali ya shetani inadumu, sababu sio mali, ni kinimacho. Utajiri na heshima viko kwa Bwana, tena utajiri unaodumu na haki, maana utajiri kwa shetani hakuna haki na haudumu. Sasa kama umekuwa na wazazi wanaojishughulisha na giza, aidha wazazi wa wazazi wako, ujue uzao wenu wote ulishauzwa. Kwa hiyo lazima tukukomboe wewe pamoja na mali zako. Isaya 45 unasema mstari wa 3, nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa, mali zilizofichwa. Ni shimo, ni gereza gani uliko, au ziliko akili zako, iliko nafsi yako, iliko nyota yako, ziliko mali zako? Kuna mahali zimefungiwa, ni wewe umefungiwa. Sasa nguvu ya Mungu itavunja hapo. Kuna kitu kidogo hapa nataka ukiangalia. Nitakwenda mbele yako, ni neno kubwa hilo. Nitakwenda mbele yako, nitakwenda mbele yako kusawazisha kila palipoparuza. Na yeyote anayekataa, inasema Biblia, wale walinzi kwa kumwogopa wale malaika walitetemeka wakawa kama wafu. Kuna walinzi. Kile alichonionyesha Bwana kwa utukufu wake, hii ilikuwa ni direction ya kinabii.